Na sasa mtazamaji, karibu kwenye safu ya biashara. Taasisi ya fedha za umma inaitaka serikali kupatia kipaumbele fedha za matumizi ya kimsingi kwenye bajeti ya mwaka huu ili kuwakinga Wakenya wasioweza kujimudu. Afisa mkuu mtendaji wa taasisi hiyo James Muraguri anasema mapendekezo ya kupunguza fedha zinazotengewa sekta muhimu kama vile afya, kilimo na elimu yatakuwa na athari kubwa kwa swala la gharama ya maisha na uchumi kwa jumla. Taarifa zaidi ni kwenye mseto wetu wa taarifa za biashara.
Rasimu ya bajeti ya mwaka 2024-2025 inayokadiriwa kuwa ya shilingi trilioni 4.1 inajumuisha shilingi trilioni 1.24 za hazina kuu, ambapo kiasi kikubwa cha fedha hizo kitatumika kulipa madeni ya serikali. Hata hivyo, taasisi ya fedha za umma inatahadharisha kwamba kupunguzwa kwa fedha zinazotengwa sekta muhimu na badala yake kuangazia ulipaji madeni kutaathiri uchumi kwa jumla na gharama ya maisha.
It's very important that we consider fiscal consolidation not in the vulnerable sectors so that we attain economic growth.
Kwingineko, kampuni zinazohusika na usafirishaji mizigo zimetakiwa kupunguza visa vya hitilafu za kimitambo zinazoathiri upakuaji mizigo bandarini. Afisa mkuu wa baraza la wasafirishaji mizigo kwa meli kanda ya Afrika Mashariki, Agayo Ogambi, anasema mwendo wa kinyonga au kuvurugwa kwa shughuli za upakuaji mizigo ni tisho kwa biashara.
Shippers, especially the clearing agents and the cargo owners, to plan appropriately for the clearance of the cargo. I also want to urge them to embrace the pre-arrival processing that is being rolled out by KRA that entails advanced documentations that saves them on time for the clearance procedures.
Mwishowe, mkurugenzi mkuu wa shirika la utafiti wa kilimo na mifugo Dr. Eliud Kireger anasema shirika hilo linapania kuchangisha shilingi bilioni 55 katika muda wa miaka 5 ijayo kufadhili shughuli zake. Dr. Kireger anasema ufadhili huo utajumlisha ruzuku kutoka kwa washirika wa kimaendeleo, mapato ya ndani kwa ndani, ushirikiano wa sekta za umma na kibinafsi na mgao wa serikali.
Currently, we are operating at about 7-8 billion per year. So we have to work with our partners and also, of course, the government, and also from our A&A to meet the gap that is there.
Dr. Kireger amehimiza wadau kubuni mbegu mpya za mpunga zitakazowezesha taifa kujinasua kutoka maduhuli, kutoka nchi za nje na kubidhaifisha sekta ya kilimo. Ian Muse, Darubini.